Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Msikiti huu uliotajwa kutoa mafunzo ya itikadi kali nchini Kenya miaka kadhaa iliyopita sasa umekuwa kituo cha maridhiano. Mvutano unashika kasi wa kusaka mgombea wa upinzani atakayepambana na Donald Trump kwenye uchaguzi wa Marekani. Shirika la Afya Duniani laonesha wasiwasi wake kuhusiana na kasi ya maambukizi ya virusi vya korona duniani.
Na katika michezo siku huu, Manchester City waendeleza kampeni yao ya kutetea ubingwa wa kombe la FA. Watakuwa wenyeji wa Sheffield Wednesday wakitafuta nafasi katika robo fainali siku chache tu baada ya kuinua kombe la ligi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Msikiti wa Masjid Musa ulio katika mji wa Mombasa ambao ni kitovu cha utalii nchini Kenya, wakati mmoja ulifahamika kama unatoa mafunzo ya itikadi kali. Mmoja wa wahubiri katika msikiti huo wakati huo, Aboud Rogo, alihusishwa na vikundi vya Al-Shabaab na Al-Qaeda. Mwaka 2012 aliuawa na watu wasiojulikana, tukio ambalo lilizua ghasia na kusababisha watu kadhaa kuuawa. Miaka miwili baadaye, mfuasi mwingine maarufu kama Bwana Makaburi, ambaye kwa wakati mmoja aliandaa kongamano la vijana kwenye msikiti huo na kupandisha bendera za Al-Shabaab, naye pia akauawa. Lakini sasa Masjid Musa ni kituo cha maridhiano na amani. Fernando Mondi anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Mwaka 2014, msikiti wa Musa unavamiwa na polisi mara mbili. Serikali inasema kuwa msikiti umebadilishwa kuwa kituo cha kuwasajili vijana kujiunga na kundi la wapiganaji la Al-Shabaab. Maafisa wa usalama wanapata maguruneti, kanda za propaganda na bendera zinazonasibishwa na Al-Shabaab. Zaidi ya watu 100, wengi wao vijana, wanakamatwa. Masjid Musa inakuwa eneo la tukio na kufungwa. Mapigano kati ya vijana na askari yanaongezeka na watu wanahama kutoka nyumba walizopanga karibu na msikiti. Waumini na viongozi wanakutana kupanga jinsi msikiti utafunguliwa tena. Maimamu wenye itikadi kali wanatimuliwa na hatimaye serikali inarejesha msikiti mikononi mwa wenyewe baada ya kuhakikishiwa mabadiliko. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni harakati za kuwaunganisha vijana waliorubuniwa.
Kusema ukweli, hatukutumia bunduki, hatukutumia nguvu, ni maombi, ni maneno mazuri. Wazee wa mitaa, chifu, wazee wa misikiti, watu wa kwenye mitaa.
Salim ni mmoja wa vijana. Anasema alishiriki kwenye ghasia hizo, lakini sasa amerudi msikitini akiwa tofauti. Anadai kuwa bila kazi, vijana wengi kama yeye wako kwenye hatari ya kuhadaiwa kujiunga na Al-Shabaab. Takriban 10% ya Wakenya hawana kazi.
Donda sugu ambalo linasumbua wananchi sio Mombasa peke yake, ni Kenya nzima. Ajira na idle minds. Kama mtu yuko na ajira, asubuhi alfajiri yuatoka yuenda zake kazini, saa 12 jioni yuarejea zake nyumbani, basi hata kwenye uraibu wake itakuwa labda ameupunguza.
Msikiti wa Musa sasa umepata amani. Wakazi wa Mombasa hawahofu tena kuishi eneo hili wala kutembea karibu na hapa. Lakini licha ya juhudi hizi zote, bado kuna masuala ya haki ambayo bado yanangoja kutatuliwa. Mume wa dada huyu alikuwa miongoni mwa mamia ya watu waliokamatwa kwenye operesheni ndani ya msikiti Musa. Ingawa wengi waliachiliwa, mume wake hajulikani alipo. Uchunguzi wa mahakama uliamua kwamba huenda polisi walimuua Hemed Salim.
Sijaridhika kabisa, kwa sababu serikali kama serikali inatakana ituambie yuko wapi, manake wao ndo walimchukua, tuliona. Sasa ile juhudi ya kusema kwamba at least huyu hapa.
Polisi wamekiri kumkamata Hemed, lakini waliambia mahakama kwamba aliruka nje ya lori alipokuwa anapelekwa kituoni na kutoroka. Kwa mujibu wa polisi, ilikuwa vigumu wao kumkamata licha ya kwamba alikuwa amefungwa pingu. Ni miaka 6 sasa, na licha ya kuwa bado kuna machungu, Ujumbe wa amani unaonekana kutiliwa maanani sio tu kwenye jamii ya msikiti Musa bali katika mji wa Mombasa kwa jumla. Lakini bado kuna ukosefu wa ajira na vilio vya udhalimu ukidaiwa kutekelezwa na serikali, baadhi ya masuala yanayofanya hali ya amani kuwa tete. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Naam, na sasa tuungane na mtaalamu anayeshughulikia masuala ya usalama na kutatua mizozo katika pembe ya Afrika, Dr. Mustafa Ali. Karibu sana Dr. Mustafa. Tukianza hapo katika taarifa hiyo ya Ferdinand Omondi, tumesikia mmoja wa vijana akizungumza kwamba tatizo pengine ni ajira, lakini kwa mtazamo wako wewe hasa nini kinasababisha vijana wanajiunga na vikundi au kuingia katika misimamo hii ya itikadi kali?
Ndiyo, matatizo kama yale ya kukosa ajira na kudhulumiwa, haya ni matatizo ambayo yanachangia vijana wengi kujiunga na vikundi kama Al-Shabaab na yale ambayo yanakuwa na misimamo mbofu na itikadi kali, lakini sio sababu halisi ya vijana kujiunga na vikundi kama hivi. Sababu halisi ni kuwa vijana wengi wamepotezwa na ideolojia mbofu. Kuna mashehe bandia walikuwa wakijaribu kuwashajihisha vijana kujiunga na vikundi kama Al-Shabaab kwa misingi ya kidini, ya kuwa wanakwenda kupigania jihadi kule Somalia, na walikuwa wakidanganywa. Haya ndiyo yalichangia pakubwa na kuchochea vijana kuingia katika vikundi hivi, na kule kutokuwa na ajira, kudhulumiwa ni mambo ambayo yapo, lakini siyo ya msingi kama vile uchochezi uliokuwa katika kujaribu kuelekeza vijana katika itikadi kali.
Naam. Dr. Mustafa, ukitizama pengine wazazi wana jukumu gani katika hali kama hiyo?
Wazazi wana majukumu makubwa sana, na ukiangalia kuwa vijana wengi ambao wamejiunga na vikundi hivi ni vijana ambao hawana ama hawajui baba zao wako wapi. Ni vijana ambao wamelelewa na mama tu, wanatoka katika familia nyingi ambazo ni single mothers, na kwa hiyo wazazi kwa kiwango kikubwa pia wao wamechangia watoto wao kujiunga na vikundi hivi, na ni vizuri sana.
Lakini kama mzazi Dr. Mustafa, kama mtoto ana mzazi mmoja kama ulivyosema ni mama peke yake, mama atakuwa na nguvu gani ya kuweza kumshawishi mwanaye asiende huko labda?
No, kwa sababu kijana yeyote ambaye hana baba hana yule role model. Kwa hiyo wanaangalia wale mashehe bandia kama role models. Kwa hiyo wanawachukulia wale mashehe bandia wakiwaambia chochote kama kujiunga na Al-Shabaab, kuwashajihisha kujiunga na Al-Shabaab, basi wao wanakwenda kule bila kuuliza maswali, wanawachukulia wale kama ndio mababa zao.
Naam. Na serikali, na tunafahamu kama watoto unaambiwa kabisa kama mzazi, mtoto ukizaa mtoto ni wa serikali. Serikali yenyewe inafanya nini kuhakikisha kwamba vijana wao hawapotei?
Na kusema kweli, matatizo haya ni vizuri sana serikali na jamii waje pamoja ili kuangalia vijana hawapotei. Sisi tulianzisha vuguvugu moja ambalo linaitwa Brave, ambalo ni kujiunga na kujenga uthabiti dhidi ya misimamo mikali. Vuguvugu hii imefanya kazi hadi mpaka ndani ya msikiti wa Musa. Ndivyo leo msikiti huo umekuwa ni kituo cha maridhiano ambao sisi wenyewe tunafurahia sana. Nakumbuka mimi mwenyewe nikienda kule kwenye Masjid Musa wakati ulikuwa umefungwa na serikali, na tukakubaliana na viongozi wa pale Majengo wakafungua msikiti ule. Na tokea siku hiyo kazi nyingi imekuwa ikifanyika ndani ya msikiti na vitongoji vya Majengo pale Mombasa, ili kuwashajihisha vijana wasijiweke ama wasikilize wale mashehe bandia ambao wamekuwa wakiwapoteza. Lakini serikali pia ina jukumu kubwa sana kuwasaidia viongozi wa dini na kutowadhulumu wale vijana ama kuwasaidia wapate ajira ili wasiweze kujiunga na vikundi haya.
Naam. Naam. Dr. Mustafa Ali, shukran sana. Muda umetupa mkono. Asante sana kwa mawili matatu hayo ambayo umetupatia. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo utayaona kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani.
Kwa wakati huu. Serikali ya Kenya imeituhumu Somalia kwa kufanya shambulio katika mji wa Mandera na kuharibu mali za wakazi. Watu kadhaa wameuawa upande wa mpaka wa Somalia katika mji wa Bulahawa wakati wa mapigano kati ya wanajeshi wa Somalia na wale wa eneo la serikali ya Jubaland. Serikali kuu ya Mogadishu ilipinga uchaguzi wa rais wa Jubaland Ahmed Mohamed Madobe ambaye ni mshirika wa karibu wa Kenya. Siku nne tu baada ya kutia saini makubaliano ya amani, Marekani imefanya shambulio la anga dhidi ya Taliban nchini Afghanistan. Shambulio hilo limefanywa katika mkoa wa Helmand ambapo wapiganaji walikuwa wameshambulia kituo kimoja cha ukaguzi. Ilikuwa ni moja kati ya mashambulio 40 yaliyofanywa katika eneo hilo katika kipindi cha saa 24. Kwingineko, wanajeshi na maafisa wa polisi wasiopungua 20 wa Afghanistan wameuawa na Taliban. Serikali ya Ugiriki imekanusha taarifa kuwa wanajeshi wake wamempiga risasi na kumuua mhamiaji mmoja aliyekuwa akijaribu kuvuka na kuingia nchini humo kutoka Uturuki. Baadhi ya watu pia wanaripotiwa kujeruhiwa Ugiriki wakitokea Uturuki. Maelfu ya wahamiaji na wakimbizi wamekusanyika katika mpaka wa Uturuki na Ugiriki baada ya Ankara kutangaza kuwa haitoweza kuwazuia tena kuendelea na safari zao za kuelekea Ulaya. Uturuki inataka mataifa ya magharibi kutoa msaada zaidi katika mapigano ya Syria. Naam, aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden na Senator Bernie Sanders hivi sasa ndio wanaongoza miongoni mwa wagombea wa chama cha Democratic katika kampeni ya kuchagua nani kati ya wagombea hao wawili atapambana na Rais Trump katika uchaguzi wa urais utakaofanyika mwezi Novemba. Baada ya kampeni za uchaguzi za siku ijulikanayo kama Super Tuesday, Bwana Biden ameshinda katika majimbo 9 kati ya majimbo 14, lakini Senator Sanders anaongoza vizuri katika jimbo kubwa kabisa nchini Marekani la California, na meya wa zamani wa New York Mike Bloomberg amejitoa katika kampeni na sasa anamuunga mkono Joe Biden. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Wanaita Super Tuesday na ulikuwa usiku mzuri kwa Joe Biden. Makamu huyu wa rais wa zamani aliingia katika kampeni hii ya uchaguzi akielekea wazi atashinda au atashindwa. Chini ya wiki mbili zilizopita ilielekea kama angelifanya hivyo baada ya kuanza vibaya katika kampeni hii, lakini amerejea tena akiwa imara.
So I'm here to report we are very much alive.
Tuko imara na wala msidanganyike. Kampeni hii itamfanya Donald Trump kufunga mizigo yake.
I will send Donald Trump packing.
Itachukua muda kabla ya kupata matokeo ya mwisho kutoka majimbo yote yaliyopiga kura usiku huo, lakini furaha iliyoje kwa Joe Biden. Chini ya wiki mbili kampeni yake ilisemekana inakata roho. Leo usiku kampeni inarindima na inaendelea. Lakini Senator Bernie Sanders anayejiita mwana demokrasia kutoka Vermont bado ana nguvu katika majimbo ya upande wa magharibi ambayo kutokana na wengi wao yangeweza kumpitisha.
We are not only taking on the corporate establishment, we're taking on the political establishment.
Hatupambani tu na mashirika makubwa, tunapambana pia na wenye madaraka ya kisiasa.
But we're going to win because the people understand it is our campaign, our movement, which is best positioned to defeat Trump.
Tutashinda kwa sababu wananchi wanafahamu hii ni kampeni yetu na ni vuguvugu letu lililo imara kumshinda Trump.
Viongozi wengi wa chama cha Democratic hawaamini hilo. Wanahisi Joe Biden ana matumaini zaidi ya kumshinda Donald Trump katika uchaguzi mwezi Novemba kuliko mapinduzi Bernie Sanders anayoahidi kuleta. Baada ya makamu wa rais wa zamani kupata ushindi mkubwa South Carolina, wenzake wenye siasa za wastani walijitoa katika kampeni na kumuunga mkono. Huku matokeo ya kura yakiendelea kuingia, inaelekea sasa haya yamekuwa ni mashindano ya watu wawili. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni London. Karibu tena hapa London. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Msikiti wa Masjid Musa mjini Mombasa sasa umekuwa kituo cha maridhiano na amani. Mmoja wa wahubiri katika msikiti huo, Aboud Rogo, alihusishwa na vikundi vya Al-Shabaab na Al-Qaeda na kuuawa na watu wasiojulikana mwaka 2012. Aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden na Senator Bernie Sanders wanaongoza miongoni mwa wagombea wa chama cha Democratic katika kampeni ya kuchagua nani atapambana na Rais Donald Trump kwenye uchaguzi mwezi Novemba. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa hofu yao sasa kubwa ni kuhusiana na virusi vya korona ni kwa kanda ya mashariki mwa Mediterranean kutokea sehemu ya Iran. Korea Kusini imetangaza maambukizi mapya 600 wakati China maambukizi yamepungua. Na sasa Benki ya Dunia imetangaza msaada wa dola bilioni 12 kusaidia nchi masikini kukabiliana na athari za ugonjwa huo. Waziri Hamsin anatupa taswira ilivyo katika baadhi ya nchi.
Jua limechomoza mjini Beijing. Wakazi wanafurahishwa na taarifa kuwa maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus yanapungua, lakini haimaanishi kubweteka. Watu wanapimwa wanapoingia kwenye maduka na wanahimizwa kuvaa vifaa vya kujikinga. Japo polepole, watu wanakusanyika maeneo mbalimbali. Kirusi sasa kimefika jijini New York. Baada ya kila saa 72, wafanyakazi wanasafisha vituo vya treni, maeneo ya kushika na hata mashine za kadi. Wanasema abiria itabidi wazoee harufu ya sabuni. Nchini Korea Kusini iko vitani na virusi vya COVID-19. Wafanyakazi wamejihami kwa sabuni barabarani. Hawajafanikiwa kushinda vita hivi. Maelfu ya watu wako katika nyumba zao wakisubiri huduma za afya.
대구시에서 병원의 입원 또는
Tumethibitisha wagonjwa 2300 mjini Daegu wanaosubiri kulazwa hospitali au kwenye kituo cha afya. Serikali inapeleka huduma zote zinazohitajika nyumbani kwa wale wanaohitaji.
Na nchini Iran wanaweka mambo sawa baada ya idadi ya maambukizi kuongezeka. Idadi sasa ni zaidi ya watu 2000 huku watu 80 wakifariki dunia. Ingawa idadi huenda ikawa kubwa zaidi.
گرچه ما در سراسر کشور بخش‌های بیمارستانیمون رو آماده کردیم، امکانات وسیع همکارانمون رو و تجهیزاتی که لازم بوده به میدان آوردیم، اما واقعیت این است که ما
Pamoja na kuwa tumewaandaa wahudumu wa afya na kuweka sawa miundombinu ya hospitali kote nchini, ukweli ni kuwa mambo bado ni magumu.
Kila mahali duniani watu wamejazana kwenye maduka makubwa wakinunua kila wawezacho kwa kuhofia hali huenda ikawa mbaya. Lakini wataalamu wa afya wametoa wito watu wawe watulivu, wakisema kinga nzuri zaidi ni kunawa mikono kwa njia ya uangalifu na inayofaa zaidi. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, COVID-19, aina ya virusi vya korona ambavyo awali haikuwa inajulikana katika sayansi. Virusi hivi vimekuwa vikisababisha ugonjwa mbaya wa mapafu katika nchi nyingi duniani kote, korona hiyo, huku wengi wakiwa wamekwisha poteza maisha kutokana na mlipuko huu na bado hakuna dalili ya kumaliza virusi hivyo. Tunatathmini jinsi gani watu wanatakiwa kuchukua tahadhari kuepuka kuambukizwa virusi hivi. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Unaweza kuwa na wasiwasi kuhusu virusi vya korona kwa sababu bado hakuna dawa kuvizuia na vinaweza kuua. Kwa hiyo unaweza kuambukizwa namna gani? Kukiwa na watu takriban 90,000 walioambukizwa katika nchi 70, virusi vinasambaa duniani kote. Tathmini ya WHO kuhusu hatari ya kusambaa na athari za COVID-19 imeongezwa na kuwa ya juu zaidi duniani na watu wanashauriwa kuchukua tahadhari. Je, virusi hivi vinalinganishwa vipi na virusi vingine? Ingawa watu wanaweza kuugua homa kutokana na mafua ya kawaida, mafua yanaweza kuua zaidi ya nusu milioni ya watu duniani kila mwaka. Kwa sasa, WHO linakadiria kuwa virusi vipya vya korona vinaua watu 2 hadi 5 katika kila watu 100 walioathirika. Hivyo bado ni idadi ya chini kuliko virusi vya SARS vilivyoua mtu mmoja kwa kila watu 10. Lakini COVID-19 imeshaua watu wengi zaidi kuliko SARS, na sababu yake ni wakati wa SARS watu walikuwa wagonjwa sana na kwa haraka na waliweza kutengwa kwa haraka. Virusi vya korona, watu wengi wanajihisi kuugua kwa wastani, labda kupata homa kidogo na kukohoa, lakini hawahitaji kutibiwa hospitali, hivyo wanaweza kuvisambaza zaidi. Sasa dalili zake ni zipi? Inaonekana inaanza kwa homa ikifuatiwa na kikohozi kikavu. Baada ya wiki inafuata kuishiwa pumzi na baadhi ya wagonjwa wanahitaji matibabu hospitali. Dalili hizi ni sawa na za virusi vya kawaida kama kupata homa na mafua. Katika hali mbaya zaidi, virusi vya korona vinaweza kusababisha homa ya mapafu, magonjwa makali yanayohusiana na kupumua, viungo kushindwa kufanya kazi na hadi kifo. Tunawezaje kujikinga wenyewe? Vinasambaa wakati watu wanakohoa, hivyo matone yanatoka vinywani mwao, na kama umesimama mita chache kutoka waliko, unaweza kuambukizwa. Kujikinga mwenyewe kutokana na virusi vya korona kunafanywa sawasawa na vile unavyojikinga dhidi ya virusi vya aina nyingine yeyote. Osha mikono. Kama unataka kukohoa au kupiga chafya, tumia kitambaa. Mwelekeo ni upi sasa? Shirika la Afya Duniani linasema dunia sasa ni ukanda usiojulikana kutokana na mlipuko wa virusi vya korona.
Kila nchi haina budi kuangalia hali yake yenyewe, kwani hakuna njia moja inayofaa kwa wote kukabiliana na mlipuko huu, lakini lazima ianzie na udhibiti, na kukiwa na hatua sahihi, wataalamu wanadhani unaweza kudhibitiwa. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na BMW. Karibu sana.
Asante sana Salim. Tunaanza na kandanda ambako mabingwa watetezi wa kombe la FA Manchester City watakuwa ugenini dhidi ya Sheffield Wednesday wakijitafutia kombe lingine la hapa England. Meneja wa City Pep Guardiola aliwaongoza vijana wake kushinda kombe la sita sasa tangu yeye kujiunga na klabu hiyo, na sasa anasema nguvu zao zimeelekezewa kwenye kombe la FA.
I learned in the big clubs I was before that
Nilijifunza katika vilabu vikubwa nilivyowahi kufunza kwamba wanaposhinda kombe basi wanakoga na kuanza kupanga kuhusu mechi zinazofuata. Kwa hivyo ni vizuri kwetu kwa ushindi tuliopata kwa kombe la ligi kwa mara ya tatu mfululizo, na sasa tuna fainali nyingine. Mechi za ugenini katika kombe la FA huwa ngumu kwa sababu ya umuhimu wa mashindano haya kwa vilabu vyote hapa England, lakini tuna nafasi nzuri ya kufuzu robo fainali na hilo ndilo lengo letu.
Mechi zingine mbili zitachezwa hii leo. Tottenham Hotspur watakuwa wenyeji wa Norwich City, na meneja wa Spurs Jose Mourinho amesema vijana wake wanatafuta kombe msimu huu na hivyo basi wanapanga kufuzu katika mchezo wa leo. Katika mechi nyingine, Leicester City watamenyana na Birmingham City. Chelsea, Sheffield United na Newcastle United nao pia wamejihakikishia nafasi katika robo fainali. Arsenal ilifuzu juzi. Timu ya Canada ya Montreal Impact inayocheza katika ligi ya Marekani MLS imemkaribisha kiungo mkabaji wa kutoka Kenya Victor Wanyama, huyo hapo, ambaye alikuwa akiichezea timu ya Tottenham Hotspur hapa England kwa uhamisho usio na malipo. Wanyama mwenye miaka 28 ameichezea Spurs mara nne tu msimu huu, huku akianza mechi mara moja tu katika michuano ya Carabao. Klabu ya Tottenham kupitia taarifa yake wamemtakia Wanyama kila laheri katika changamoto yake mpya. Impact ambayo inafunzwa na mchezaji nyota wa zamani wa Arsenal Thierry Henry walipata ushindi katika mechi yao ya kwanza ya msimu. Msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya 9 katika kanda ya mashariki na hawakufuzu ngazi ya muondoano. Ligi ya MLS inajumuisha pia timu kutoka Canada. Msimu wa ligi ya mpira wa kikapu barani Afrika umeahirishwa kwa sababu ya hofu ya kuwepo kwa virusi vya korona. Ligi hii ilitakiwa kuanza siku ya Ijumaa wiki ijayo tarehe 13, lakini hadi sasa haijulikani ni lini itaanza rasmi. Ligi hii ambayo inaendeshwa kwa ushirikiano wa shirikisho la mpira wa kikapu duniani na ligi ya mpira wa kikapu wa Marekani NBA itajumuisha timu 12 kutoka kote barani. Hii ni mojawapo ya michuano kote ulimwenguni ambayo imeathiriwa na virusi vya korona. Na nchini Tanzania, shirikisho la soka limepiga marufuku wachezaji kusalimiana kwa mkono wakati mechi zinapoanza. TFF inasema inafuata maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona nchini Tanzania, ambako hadi sasa hakuna maambukizi yoyote yaliyoripotiwa. Na hapo jana Rais Magufuli alionekana akipeana salamu za mguu na viongozi wa upinzani kama njia ya kuhamasisha kusalimiana kwa mkono. Ni hayo tu katika michezo, na
Na tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke.